Simulizi nyingi ambazo zilizowahi kuelezewa kwenye vitabu ama kwenye sehemu ambazo mashuhuri zinazojulikana kwa ajili ya maonesho ama kwenye sinema, lakini simulizi ambayo inayojulikana ya Madona Lindbergh ambaye alikuwa akiishi huko Ujerumani. Hii ni simulizi ambayo inaelezewa kuhusu mapenzi yaliyokuwa makubwa na mahaba ambayo yaliyokuwa yamefana. Hii basi inasemwa Madona Lindbergh ambaye aliyopendana na kijana mmoja aliyefahamika kwa jina Abdilahi. Abdilahi huyu ni katika vijana ambao walikwenda kuishi katika nchi ya Ujerumani huko Berlin. Basi inasimuliwa kwa jinsi ilivyokuwa mapenzi hayo yalivyokuwa yakiwa na nguvu zaidi, lakini Madona alikuwa ni katika watoto ambao waliokuwa wakitajiri, watoto hao ambao waliokuwa na nguvu zaidi katika nchi hiyo ya Ujerumani kwenye mji wa Berlin, ambako pia Abdilahi alikwenda kwa shughuli za kufanya kazi. Huko walikutana katika sehemu moja inayoitwa Parisi, katika mji ambao uliokuwa huko Ufaransa, katika sehemu ya makazi waliokuwa wakifanya sehemu hiyo jinsi ya kufanya usafi wa sehemu ile ya mji wa Paris. Huko alikutana na Madona. Safari ya mapenzi ilipoanza ilikuwa ni kama mchezo tu, kwa maana walikutana katika sehemu ambayo Madona wao wanakwenda kufanya masuala mazima ya masomo, na Abdilahi yeye yupo katika sehemu ile mahususi kabisa ambayo kwa kufanya kazi ya kusafisha garden. Huyu alikuwa ni katika wafanyakazi wa garden ambayo iliyoambatanika na mnara wa Paris. Hapo ikaanza kuonekana signal ya kwamba Abdilahi alikuwa akisafisha chini ya sehemu ile ambao walioketi kina Madona. Madona alikuwa na kazani zake ambao waliokuwa wakisoma nao pamoja katika sehemu hiyo ambayo ya skuli. Hapo ambapo walipokuwa wakisoma, basi Abdilahi alikuwa akisafisha. Mara lile ambalo la kusafishia, yani lile fagio lililokubwa, basi likamwanguka Abdilahi na kumgonga Madona. Hapo basi akamuomba samahani na kumwambia ya kwamba na kuomba samahani kwa sababu ya hili fagio limenianguka. Sasa vipi, umenisamehe ama itakuwa roho yako imechukia? Madona akamwambia Abdilahi ya kwamba nimekusamehe ikiwa hukufanya kwa makusudi. Endapo utakuwa ulikuwa umezamiria kufanya kwa makusudi, basi pia ningekuona ni katika watu ambao walio wabaya. Abdilahi akaendelea na kazi mpaka siku ya pili. Siku ya pili ilipofika, wakakutana pale pale. Hapo Madona Lindbergh ambaye alimuomba namba Abdilahi, ingawa namba ile alivyomuomba ilikuwa Abdilahi alipopata mfadhaiko mkubwa, kwa maana mtoto wa kike kumuomba namba, na pia katika hali ambayo iliyokuwa tofauti. Hali hiyo ilipelekea hata Abdilahi kushangaa zaidi ili kupata ufafanuzi zaidi namba ile msichana yule wa kike ambaye alikuwa akitaka kwa sababu gani. Pia kazini zake ambao alikuwa akiishi nao pale alivyokuwa wakifanya experiment na kuread masomo yao, pia walimuuliza kwa nini umehitaji namba ya kijana ambaye ni maskini zaidi anayefagia katika garden hizi za Paris. Akamwambia namba yake huenda ikanifaa siku nikija kupatwa na tatizo endapo nyinyi mkiwa hamupo. Hii ni simulizi inayoelezea jinsi ya mkasa uliowahi kutokea ya wasichana ambao watatu, ambao mmoja wao alimpenda Abdilahi.
Lakini kutokana Abdilahi alikuwa sio mtu ambaye ametokea kwenye familia iliyokuwa yenye uwezo mkubwa, ni katika familia ambazo zipo easy ama normal. Lakini familia ya kina Madona Lindbergh ambayo ilikuwa ikitajika Ujerumani huko Berlin kwa jinsi walivyokuwa wana mali nyingi na utajiri ulio mkubwa, heshima ambayo walitengewa, heshima hiyo ambayo ilikuwa mahususi wanaheshimiwa watoto ambao waliokuwa wazee wao wana fedha ama mali nyingi. Wasichana wale walimwambia, kwa nini unachukua namba ya huyu kijana aliyefukara? Akamwambia namba yake itanisaidia. Ilipofika usiku, Abdilahi akiwa ameketi chumbani kwake akiangalia manzar ambazo za mji ule, kwa maana chumba chake Abdilahi kilikuwa kipo juu kidogo zaidi ya rofa 6. Akakota simu ambayo inaita. Simu ile kuiangalia ni namba ya yule msichana Madona. Kwa kweli akaipokea na kumsikiliza jinsi alivyokuwa akizungumza Madona. Alimweleza kwamba anamuhitaji awe katika kampani yake ya maisha na kampani ambayo itamfanya wawe pamoja milele na milele, na wala si kwa nia mbaya ambayo aliyoikusudia ama atafikiri. Hii ilimpa mshangao Abdilahi katika sistimu nzima ambayo ya msichana yule kumweleza jambo hilo. Hapo basi alimjibu, ikiwa unataka hivyo tukutane pale katika mnara wa Berlin, ikiwa kesho ni Jumamosi, mimi nitakuwa sipo katika kazi. Basi tufanye meeting ya kuonana ili kila mmoja azungumze jinsi mwenzake anavyotaka kuwa naye. Hapo ilijengeka taswira kwamba Abdilahi msichana yule hakuwa wala hakuzani kwamba tayari ameshakuwa anampenda zaidi. Basi hii ilipofika saa 6 na dakika 15 wakakutana pale Paris kwenye mnara ule mkubwa. Hapo pia hufanyika maonesho kwa watalii ambao wanaokwenda kutembelea sehemu hiyo. Sehemu hiyo ni sehemu mahususi kwa ajili ya watu watembeao kwa miguu. Kuna njia ambazo mahususi kwa kutembelea, na pia kwenye mnara huo hufanywa maonesho. Abdilahi alipofika sehemu hiyo akamkuta Madona. Pia wakaanza kuzungumza kuhusu jinsi ya sistimu ambazo za maisha. Mwisho akaanza kumweleza, akamwambia kwamba mimi nahitaji wewe uwe katika maisha yangu, maisha ambayo tutaishi milele na milele. Hii ni simulizi yako ambayo inahusiana na masuala mazima ya mfumo ambao jinsi wasichana walivyokuwa wakiwaambia wanaume jinsi wanavyowataka kuwa nao katika maisha. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History.